Ambayo tunaongea habari zake uhitaji definition. You do not need a very complex definition. Imani hii in a very simple language ni kumaanisha Mungu atangulie nami nifuate. Amen. Amen. Mungu aende mbele, sio nitangulie alafu Mungu anifuate. Hiyo sio imani. Imani, marafiki wa Yesu, na tukapeana mambo kama matatu ya imani ambayo ningependa kuambia tena. Mambo matatu ya imani. That number one, faith is a strong conviction that God exists. Kuna watu wananisikia asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. That faith is a strong conviction, yes, that God exists and that you exist because God exists. Imani ni kuamini, ni kuwa na hakika kwamba Mungu anaishi. Na siku ya Monday nilijaribu kusumbua mawazo ya watu waliokuwepo hapa kidogo, na nikawauliza kama wamewahi muona Mungu. Wote wakaniambia hawajawahi muona. Maybe wale ambao wamefika siku ya leo wamewahi kutana na Mungu ana kwa ana, hata wakasalimiana. Kunaye mtu kama huyo ambaye amewahi kutana na Mungu wakasalimiana na wakapitana, akamwambia tutaonana? Yupo? Angalia neighbor kama wamewahi kutana na Mungu. Hawajawahi kutana na Mungu, hawezi sema Mungu anakaa aje. Na pia nikawauliza Mungu anaishi wapi? Wengi wakaniambia Mungu anaishi wapi? Mbinguni. Nikawauliza mbinguni ni wapi? Wakaniambia ni juu. Na mimi nikawaambia scientifically dunia inazunguka na kuzunguka, ina revolve na kurotate. Kwa hivyo hapa sio hapo. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii na hati haizunguki na kuzunguka kwa spidi ndogo, ni kwa spidi ya juu sana. Na kwa hivyo rafiki wa Bwana, huenda usijue mambo mengi, huenda usieleze mambo mengi, but at least just know that God exists. Hiyo inatosha. Na wewe hauishi kwa sababu ya neema ya wanadamu. Wewe hauishi kwa sababu ya kuhurumiwa na wanadamu. Wewe hauishi kwa sababu ya kuhurumiwa na watu wenu. Wewe hauishi, hauendelei kwa maisha, haupati ufanisi kwa maisha kwa sababu ya kuhurumiwa na watu fulani. Wewe unaishi kwa sababu Mungu anaishi. Why? Because faith is a strong conviction that God exists. Full stop. Na tukapiga hatua number 2, tukasema that faith is a strong acceptance that God is good all the time. Na tukaona wapo watu ambao huwa wanasema kila sabato, kila wakati, the Lord is good all the time and all the time the Lord is good. Lakini tukasema imani ni kutoa maneno hayo kwa mdomo na kuyaweka ndani ya moyo, ili tufahamu na kujua ya kwamba Mungu si mzuri tu wakati mambo yanaenda kulingana na mapenzi yetu. Because turn to your neighbor, turn to your neighbor. Unaona huyo rafiki, unaona huyo ndugu, dada ameketi karibu na wewe, Unaona vile ana smile? Hiyo smile isikudanganye ya kwamba mambo yote yanakwenda kulingana na vile alipanga. Watu wa Mungu wanapigana vita vikali chini ya maji, nyuma ya hema, wanapigana vita vikali. Wapo waliopanga hivi, mambo yakakwenda hivi, wanahangaika ndani ya mioyo yao, lakini hata hivyo they will say the Lord is good. Na ndiyo pastor, mimi niliambia washiriki wangu, hata wakiona mtu ambaye hajapiga nguo pasi vizuri, kwanza waachane na yeye. Kwa sababu ni nani aliwaambia kila boma iko na pasi? Nikawaambia hata mkiona hiyo nywele hajachana vizuri na ni siku ya kwanza amekuja, relax. Wacha kwanza aketi, tummegee mkate wa uzima. Wachana naye. Ni nani alikuambia huyo mama alilala kwake? Maybe mzee alimfurusha usiku wa manane, lakini akasema hata hivyo the Lord is good, nitaenda church. Kwa hivyo relax. Na watu wa Mungu niwaelezea kwamba Mungu ni mwema kila wakati, hata wakati mambo hayajaenda sawasawa na mapenzi yetu. Is there someone ambaye mambo yake hayajaenda vile alipanga? Kabla ya kufa moyo dada, kabla ya kufa moyo ndugu, hebu mchungaji huyu akukumbushe Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Faith is a strong conviction that God is good all the time. That God, the Lord God of the mountains, is the Lord God of the valleys, and the Lord God in the times of health is the Lord God in the times of disease. God does not change. He is the one yesterday, today, and tomorrow, because God is good all the time. Faith. That faith is a strong acceptance that God is good all the time. Number three, that faith is putting your mindset in the sovereign plan of God in your life. Ni kuweka akili zako na kujiweka katika mpango ulio safi wa Mungu. Amen. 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 Ni kuweka maisha yako katika mikono mwa Mungu, ya kwamba Mungu, sikia, popote na wewe ninaweza kwenda, hata safari ikiwa ndefu nitakufuata, kwa sababu mwisho wa mambo ninaamini ya kwamba pamoja na wewe nitafika salama. Na hata wamama wakaanza kuimba, na wamama wanaomba wafike salama, na wamama wanaomba wafike salama, Yesu ni nani kwao tena ana. Imani ni kuamini ya kwamba gari la Yesu hata likikutana na mabonde, hata likikutana na kona, hata likikutana na mambo magumu, litafika salama. Familia yako itafika salama, kazi zako na biashara zitakwenda salama. Huenda watoto wameanza kuyumbayumba katika madawa ya kulevya, katika tabia mbaya, lakini sikia, katika njia ya imani watafika salama. Faith is putting your mindset in the sovereign plan of God. Wana wa Israeli walijipata katika nchi ya mambo magumu, kwa sababu Egypt Ikitafsiriwa jina hilo likitafsiriwa linamaanisha nchi ya mambo magumu, a land of hardships. Alafu walipojipata kule, jana tuliona vile palivyoinuka Yusufu ambaye palivyoinuka Farao ambaye hakuwa anajua Yusufu. Connection waliokuwa nayo, connection iliyowasaidia wakafika Misri ikaisha. Farao aliyewasaidia wakafika Misri na akakubali wakae Misri na akawapatia sehemu ya kukaa Misri. Connection hiyo, marafiki wa Yesu, sikia, nyinyi ambao mnaamini connections, nyinyi ambao nikienda kutafuta visa hamna shida, I am connected. Nyinyi ambao mnasema I am connected, sikia, connection can come to a halt. Farao aliyekuwa anajua Yusufu, Biblia inasema akafanya nini? Akafanya nini? Hebu angalia neighbor, huyo neighbor unamuona anaamini connections kuliko Mungu. Lakini mwambie hata connections zinapoisha, eti mzee uliajiriwa na huyu boss ndiye alikusaidia ukapata kazi hapo. Sikia mzee, unajua huyo boss anaweza pewa transfer. Sikia, connections zinaweza fika mwisho, lakini yupo Mungu ambaye hana mwanzo na hana mwisho. Mungu huyo ndiye atatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Kwa maana hautaishi katika nchi ya mambo magumu forever and ever. Egypt is a land of difficulties. And listen to me friend, hutaishi katika nchi ya mambo magumu milele na milele. It is just for a moment. Magumu yanayokupitisha katika maisha ni kwa wakati tu rafiki. Misri hautaishi milele. A day came and the children of Israel left Egypt. Nimekuombea, sema amen. Nimekuombea kwamba siku za kuishi katika matatizo zifike mwisho hivi karibuni katika jina la Yesu. Nimekuombea rafiki wa Bwana. Lakini ikawa ngumu. Ukombozi wa Musa haukuenda sana, akaua Mumisri, alafu siku ya pili Farao akajua na Musa akatorokea wapi? Kule Midiani. Musa akaishi kule Midiani kwa miaka 40. Miaka hii 40 Musa akawa amesahau mambo yote ambayo yangesaidia. Kama ni lugha ya Misri, Musa akasahau. Kama ni connections za Misri, Musa zikamuishia. Musa aliyekuwa anasema anaweza okoa wana wa Israeli, miaka 40 baadaye hangeweza chochote. 40 years later, Musa akaja akaambiwa na Mungu, ninataka kukutuma katika nchi ya wapi? Ya Misri. Musa, nataka kukutuma. Naona hata Musa akicheka, maana Musa hangeweza mambo hayo wakati huu. Nguvu alizokuwa anategemea zimeisha. Kama ni lugha aliyokuwa anategemea, hata lugha ya Misri amesahau. Anaambia Mungu, Mungu, hata lugha ya Misri nimesahau. Mungu anamwambia usijali, nitakupatia translator. Hivyo ndivyo miaka 40 inaweza fanyia Musa. Na jana tukimalizia tukaona ya kwamba miaka 40 ni kipindi cha ujanja, hekima na kiburi chetu kuisha, ili Mungu atangulie na sisi tufuate. Wanakwaya, in your absence jana Tuliona kuna wanakwaya ambao wanategemea soap yao sana. Walijaliwa na Mungu na soap nzuri na tena nzuri na alto nzuri, na wanakwaya hao hawawezi kubali kwaya iendelee, wameikamatia chini kwa sababu ya sauti zao nzuri. Wanakwaya kama hao tuliwapatia 40 years. 40 years utakuwa unaambiwa imba bass. Hata tukaona kuna elders kama hao, elders ambao wako na history ya kila kitu, wanajua mambo mengi, wako na experience, wako na mambo yote, na kwa sababu ya hiyo wamekwamisha kazi ya Mungu, kwa maana ni lazima waulizwe mambo yote. Watu kama hao tuliwapatia miaka ngapi? 40. 40 ni kipindi cha kupunguza kiburi, cha kumaliza kiburi, cha kupunguza majivuno, cha kumaliza hekima na uwezo wako na nguvu, ili Mungu atangulie na sisi tufanye nini? Wate. Musa akaambia Mungu, mimi ni nani niende Egypt? I am a no one. Mimi siwezi kwenda Misri. Ndivyo alimwambia in Exodus 3:11. Akamwambia Musa, akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? That is what the 40 years transformation did to Moses. Musa aliyekuwa anajipiga kifua, Musa aliyekuwa anaona anaweza, akafika mahali akasema mimi sifanye nini? Siwezi. Sikia rafiki wa Bwana, hata wewe huwezi. Mami, sikia hiyo shida ya familia umeng'ang'ana nayo, lakini sikia mami, huwezi. Sikia mzee, hiyo hali yako ya afya ndio naona vile umeng'ang'ana, karibu uende ukatafute madaktari kila mahali. Sikia, nitakwambia wewe tafuta madaktari, ni sawa, sina shida, lakini wacha Mungu atangulie. Mimi ni nani? Who am I? Na Biblia inasema hapa, sikia, Biblia inasema Mungu akaambia Musa, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Sema amen. Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Na Musa akaondoka. Lakini lugha ya Exodus 3:14 inatuonyesha Musa alikuwa ameshaondoka, lakini akarudi tena akamuuliza, na nikienda niulizwe wewe ni nani? Nimefika Misri, wana wa Israeli na Farao wameniuliza, na wewe uliyetumwa, huyo Mungu aliyekutuma jina lake nani? Maana hamna Mungu ambaye hakuwa na jina huko Misri. Na wakati huo kama ni Mungu wa jua ako na jina lake, kama ni Mungu wa ndoa kule Misri alikuwa na jina lake, kama ni Mungu wa vita alikuwa na jina lake. Miungu yote ilikuwa na jina na miungu yote ilikuwa inaonekana. Musa akauliza Mungu, nikifika waniulize jina lako, nitasema jina lako ni nani? Mungu akamwambia usiwe na wasiwasi, enda uambie I am whom I am. Mimi niko vile nilivyo. Turn to your neighbor umwambie hivyo kwa kilugha. I am whom I am. Kwa kilugha mwambie kwa mother tongue, I am whom I am. I am whom I am. Sikia. I am whom I am. Katika lugha ya Kiebrania ni kupetu haka kadogo. Katika lugha ya Kiebrania, I am whom I am ni jina moja ambalo linaitwa Yaha. Sema Yaha. Usemi, sema Yaha. Yaha is a verb of being.
Ni kama jina S, ni kama jina la uwepo katika lugha zetu. Yaha ni kuonyesha uwepo ambao ni lazima uwepo. Amen. I'm coming, friend of Jesus. Sikia ya kwamba Yaha ni kitu ambacho hata ukatae kuamini kipo, bado kipo. Yaha ni kitu, ni nguvu ambayo hata ujaribu kuisahau bado ipo. Na scribes ama waandishi wa Ibrania wanapoandika paragraph, majina, wanapoandika wanaandika na wafikie jina hili Yaha. Hawa si lazima waliandike, maana hata wasipoliandika jina hili bado hamujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wave back to me. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa, tumeahidiwa ufalme mwema, hata kifani tatawala. Ya marafiki wa Yesu ni nguvu ambayo ipo na haipo kwa mapenzi yetu, ipo kwa mapenzi ya aliye juu. Na kwa hivyo wewe Musa usiwe na wasiwasi. Musa ondoka, wewe nenda Misri. Nasikia Musa, hata huko Misri niko. Musa usiwe na maswali mengi, huenda usielewe mambo mengi. Musa, just go back to Egypt. Moses, just know that I am. Jina hili linaleta sana insinuation ya the existence of God. And this is what we call the absolute existence of God. Mungu ambaye hana mwanzo na hana mwisho. Mungu ambaye yuko vile alivyo. Sikia, waganga wote wa dunia hii wana mwanzo na wana mwisho. Wachawi wote wa dunia hii wana mwanzo na wana mwisho. Hicho kibaraka chako ambacho unafikiria ndicho kinakupea maisha kina mwanzo na kina mwisho. I want to welcome you to a power that has no beginning and has no end. This is the power of Jehovah. This is the power of Yahweh. I am whom I am. Mimi nyingine ya I am whom I am. Pia kando na kusema I am, pia unaweza sema I will be. Ni kumaanisha ya kwamba mimi ninangojea kuona hitaji lako na kile unahitaji ninaweza kuwa kitu hicho. Ninangojea tu nione ni wapi kuko na gap katika maisha yako, and I will fill that gap perfectly. Na kwa hivyo I am pia ni kama kumaanisha ya kwamba Mungu anangojea aone upungufu wa watu wake ili aweze kuziba huo upungufu. Kama watu wa Mungu wanahitaji mwokozi, Mungu anaziba huo upungufu na anakuwa mwokozi kwao. Kama familia inahitaji amani, Mungu anaziba upungufu wa amani na anakuwa amani kwao. Kama mtu wa Mungu anahitaji kazi, Mungu anaweza kuwa boss ambaye atakupatia nini? Kazi.
Kama upungufu wako ni wa kiroho, Yahweh anaweza ziba upungufu huo na awe alete hali nzuri ya kiroho katika maisha yako. Can someone say amen? Rafiki wa Bwana, Yahweh anaweza kuwa kitu kile ambacho ungependa kiwepo. Rafiki wa Bwana, what is the gap in your life? Ni nini hicho ambacho maisha yako yanahitaji? Maisha yako ni nini hicho yanahitaji? Ni nini hicho ambacho hakiko katika maisha yako? Friend of Jesus, I'm speaking to you. Yahweh anaweza ziba upungufu huo kwa utukufu wa jina lake. Sema amen. Yes. Na kwa hivyo Moses, wewe usiwe na wasiwasi. Wewe Musa, fanya nini? Ondoka. Hai Mungu, nilisahau na lugha ya Misri. Ni sawa, wacha mimi nikutafutie. Mungu, Yahweh hawezi kosa suluhisho. Yahweh ako na suluhisho za aina yote. Ati huna lugha ya Kimisri imekusahau, wacha nikutafutie mtafsiri. Rafiki wa Bwana, ni nini hicho unahitaji sana katika maisha yako? Wewe ndiye unajua. Wewe ndiye unajua gap ya maisha yako. Musa akaelekea Misri. Na alipofika Egypt, Musa akaenda direct kwa Pharaoh. Na Farao huyu akamuuliza Musa, wewe ni nani? Musa akamwambia, mimi naitwa Musa na nimetumwa na Mungu wa watu hawa. Maana Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Amen. Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, na Mungu akatuma Musa, na Musa akafika Egypt. Na swali la kwanza ni, Musa, huyo Mungu anaitwa nani? Musa akasema huyo Mungu anaitwa Yahweh, anaitwa I am. Na Farao akatoa listi ya miungu yote kule Misri, akatoa listi kubwa ya miungu yote ya Misri, akatoa listi ya miungu ambayo ni ya mambo ya familia, listi ya miungu ya biashara, listi ya miungu ya mashamba, zote akatoa. Na akaambia Musa, I challenge you Moses, nionyeshe huyo Yahweh, nionyeshe jina lake baina ya miungu hii. Na Musa akaangalia akakosa. Sikia rafiki wa Bwana, sikia Fero, hata wewe Fero sikia, huenda Mungu asionekane katika listi hiyo, lakini hata akikosa yuko. Musa akaangalia listi ile, akajaribu kutafuta jina la Mungu huyu. Musa akaanza kulikosa, akaanza kuwa na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi Musa, hata kama huoni jina hilo, hilo jina hata kama haliko hapo, hilo jina liko. I am whom I am. Nataka ukumbuke wakati ambapo umewahi jikuta katika a very awkward situation where watu wote wamekutoroka. Unaona giza mbele, unaona giza nyuma. Maybe it is a family challenge ambayo imekuacha katika mahali pabaya sana. Huoni mbele mami, huoni nyuma. Mzee, huoni mbele, huoni nyuma. Mzee, ninajua kabla ya corona economically ulikuwa unafanya vizuri, lakini corona ikaharibu kazi yako. Ninajua mzee, na kipindi kazi ilipoharibika, your economical life came down na ukaona giza kubwa. I am speaking to such a person ambaye ameona giza. Maybe it is a young man, maybe it is a young person who is in this church today. Si amekuja kanisani kwa sababu ni mzuri sana, si eti amekuja kwa sababu matendo yake ni safi kabisa. Huyu Ako katika shimo, ni vile watu hawawezi jua. Akiangalia mbele anaona giza, nyuma ni giza. He is deep into addiction. Anaona giza kila mahali. Mama yake hawezi muelewa, baba yake hawezi muelewa, hamna mtu anaweza kumuelewa. I am speaking to such a person. Niwaambie marafiki wa Yesu ya kwamba hata kama haonekani yuko. Hata kama Mungu haonekani in such a situation ambapo hata unaomba na kusema Mungu umeniacha, uongo, hajakuacha, yuko. He is who he is. Sema amen. I am whom I am. Na Farao akaambia Musa, wewe enda, wewe ni Mungu gani huyo? Mungu mwenye hata hako amongst the top 5 of my deadly gods, hayuko hapo, enda kabisa. Musa akamwambia, aya Farao, mimi ninakushauri hata kama hayuko pale, huyo Mungu alikuja kwa kichaka kikaanza kuwaka moto. Musa, tafadhali Farao, sikia, wachana na mambo ya Mungu huyo. Akamwambia enda. Lakini Biblia inasema Mungu hata hakutumia mambo makubwa katika kupigana na ufalme wa Farao. Ni wewe naongelesha ambaye Farao wa leo amekushika. Farao wa maisha yako amekuweka katika utumwa wake. Sikia, Mungu ana njia nyingi za kukunasua. Kile tunahitaji kufanya ni kumwacha Mungu atangulie, nawe ufanye nini rafiki wa Yesu? Ufuate kwa njia ya imani. Sasa niwaulize, chura zikijaa kila mahali, wanajeshi wanaweza fanya aje? To assume uko na jeshi kubwa kama la Farao na chura zimejaa kila mahali. Ukienda bedroom zimejaa, ukiwekewa chakula na mama ukule saga chura. Wanajeshi wanaweza fanya aje kuhusiana na mpango wa Mungu? Ni nini walio na hekima na walio na nguvu na walio na mamlaka, ni nini wanaweza kufanya kuzuia mpango wa Mungu? Maji yote yamejaa damu. Ni purifier gani wanajeshi wanaweza kuja nayo waweze kuweka maji ya kuwe vizuri? Sijui, nilisikia nikiwa wapi siku hizo, nilikuwa pasta wapi, Vika huko chini, na nikasikia wakati wa post election violence eti wanajeshi wako wapi? Si wanajeshi, askari wako wapi? Hapo Supreme Court. Nao waandamanaji wafuasi wako wapi? Hapo Supreme Court. Na vita karibu ni kuanza inaanza. Nikasikia, sijui ni story ya ukweli ama ni uongo, nikasikia nyuki wakatokea. Na nyuki walipotokea, tear gas hakuna vile zingesaidia. Tear gas. Na hata waandamanaji hawa wamejaza mawe kila mahali, hamna kitu wangefanya. Sikia rafiki wa Bwana, Mungu alitumia mambo ya hapa madogo madogo, njia tofauti tofauti, mbinu tofauti tofauti kuaibisha ufalme wa Farao. Ufalme wa Farao ukaaibishwa sio na mambo makubwa makubwa, ila ni mambo madogo madogo. In the name of Jesus, hebu ufalme wa Farao wa maisha yako uaibishwe katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu ufalme wa Farao wa maisha yako, hebu ufalme wa Farao ulioshika familia yako, familia iliyokuwa bora, mlikuwa mnakuja na mzee kanisani vizuri kabisa na watoto, familia Alishikwa na ufalme wa Fero, familia ikaleta shida, mzee haji kanisani, watoto wamekosana, mambo yameingia, kila kitu kimeharibika. Ufalme huo wa Fero unahitaji tu nguvu za the great I am. Ni ufalme gani wa Fero umekunasa, rafiki wa Bwana? Maybe umenaswa katika hali yako ya kiroho. Ufalme wa Fero umenasa hali yako ya kiroho. Ulikuwa unanunua lesoni, siku hizi ununui. Wewe ulikuwa unafika kanisani mapema, siku hizi hata husikii kwenda kanisani. Ninakutangazia kuachiliwa katika jina la Yesu. Ni Mungu anayeweza kukufungua. Ufalme wa Fero wa aina yoyote ubomoke katika jina la Yesu. Fero ile ilimshtua kabisa, ni damu kujaa kila mahali. Akasema hawa watu wacha waende, wacha wafanye nini? Na hapa ndio nataka tumalizie sasa. Wacha hawa watu waende. Na wakatoka. Wana wa Israeli wakatoka. Na Mungu akawaambia, sikieni wana wa Israeli, hebu tukujeni. Akawakusanya mahali. Na alipowakusanya akaambia Musa, sikia, nyinyi mnaitwa wana wa Israeli sasa. Na wana wa Israeli ni kumaanisha Mungu atangulie nasi tufuate. Na kwa hivyo sikia, ndiyo ninajua kuna barabara inaenda Canaan. There was a very established route to Canaan. Lakini Mungu akasema, sikia, msiniambie eti tutafuata. Ninaona wengine wameshaanza kwenda Canaan tayari ili wafuate barabara ambayo iliyopo. Ninawaona wengine ambao wanafikiria watafuata barabara ile ambayo tayari. Lakini sikia, rafiki wa Bwana, barabara za Mungu ni tofauti sana. Mungu akawaambia, mimi ndiye kiongozi. Hii ni safari ya imani, mnifuate kwa imani. Na kwa hivyo Mungu akaleta wingu, akawaambia wingu hili ndilo litawaongoza, na wingu hili kukifika usiku litakuwa mwangaza wa ajabu. Na kwa hivyo sasa jitayarisheni, safari inaanza. Na wingu likaanza safari. Badala ya wingu lifuate njia ambayo inajulikana, wingu likaanza kutafuta njia nyingine. Wingu likaanza kutafuta njia nyingine. Wingu likateremka jangwani. Ninaona wana wa Israeli wengine wakijaribu hata kuambia wingu, wingu umepotea, Kanaani sio huko. Ndiyo rafiki wa Bwana, kunao wameona kama Mungu amepotea katika maisha yao. Kunao wameona ya kwamba the point they have reached, they are irredeemable. Hawawezi rudishwa na wafuate njia iliyo kabambe. Rafiki wa Bwana, nataka kukuambia Mungu hapotei. Wewe ndio unapotea. Turn to your neighbor. Mwambie Mungu hapotei. Wewe ndio unapotea. Yes. Mungu hapotei. Biblia inasema wingu la Mungu likateremka jangwani. Na lilipoteremka jangwani, wana wa Israeli wakafuata wingu la nani? Wakafuata ishara ya Mungu. Rafiki, sijui, lakini jaribu kuelewa mapenzi ya Mungu. Amen. Amen. Sijui sana, lakini wale tulikuwa jana niliwafundisha ya kwamba wajifundishe kuomba mapenzi yako yafanye nini? Mapenzi ya Mungu yatimie. Ukiomba uombe uombe, hakikisha umemalizia kwa kusema, lakini Mungu mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Kwa sababu wakati mwingi tunaingia Mapenzi ambayo sio ya Mungu na tunayasukuma sana. Tuna force kupitia katika njia fulani, tuna force kupitia katika path fulani. Sikia, si lazima path unayoona ikiwa safi na ikiwa sawa iwe ndiyo mapenzi ya Mungu. Jifundishe kusikia mapenzi ya Mungu. Na wakateremka, wakateremka na wakateremka, wingu likapotea. Wingu badala alifuata ile njia inajulikana, wingu likafuata njia ndefu mpaka wengine wakaanza kuchoka, kama vile wengine wanachoka katika maisha. Yupo dada mmoja ambaye alichoka sana. Alikuwa anaomba Mungu ampatie mume, na Mungu akachelewa. By the way, uliza neighbor, mtu anafaa kuolewa akiwa na miaka ngapi? Siulize neighbor. It's relative. It's relative. Lakini dada huyu akachelewa cha ukweli. Mpaka wamama wakaanza kumuuliza kama ako sawa. Uko sawa kabisa? Na ni nini kwani hujawahi pata yeyote hapa, yeyote? Akasumbuliwa na wamama. Mungu huenda akafuata njia ndefu, lakini sikia, gari lake litafika salama. Dada huyu akachelewa, akagonga 30, akagonga 35. Wamama wakasema, ai, umeketi karibu na mama. Kuna mama ameketi karibu na wewe. Out of this church, kwa sababu wamama hawataki nipumue. Wananiuliza mambo mengi, mambo mengi, na ati sijaolewa. Wazee wakamwambia usitoke church. Church ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe kwa wazee kama hao. Amen. Lakini mzee mmoja akamwambia, hata tunapongoja Mungu ambaye anaonekana kama amekawia, ambaye anaonekana kama wingu lake limechukua njia ndefu, tunapomngojea, ninaomba uingie kwa kwaya ya vijana. Aingie kwa kwaya. Akaimba, akaimba, soprano yenye kuvutia, akaimba kweli kweli, akaimba, lakini bado hata hajaulizwa habari yako, bado. Akarudi kwa wazee. Wazee, mliniambia niingie kwaya, lakini bado. Wazee wakamuuliza, unaimba sauti gani? Niko soprano. Ingia alto. Akarudi. Akaimba alto, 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 bado. Kwa wazee. Sauti gani? Alto. Kwaya gani? Ya vijana. Ingia church choir. Habari za msichana huyo, naongea habari za mzee huyo. Jambo ambalo angependa litimie katika maisha yake limechukua muda mrefu. Rafiki wa Bwana, linaweza chukua muda mrefu, lakini gari ya Mungu itafika salama.
Kwaya. Wakati huo tu akiwa katika mambo hayo, wamama wamemuongea wakachoka. Kijana wa hiyo kanisa ambaye alienda kusoma kitambo, akaenda majuu kusoma degree, masters, doctorate, na akapata kazi. Na kwa sababu ya hayo yote, kijana huyu naye akachelewa kuoa. Sio wewe tu umechelewa, kuna mwingine naye Mungu amemchelewesha kwa mpango. Kwa sababu Mungu mambo yake, that was the third point ya imani, that amazing faith is putting your mindset in the sovereign plan of God. Unapochelewa, sikia, Mungu ako na njia za kukulipa miaka unayoona kama umeitupa. Kijana akarudi akawaambia, sasa wazee, nimerudi. Wazee wakamuuliza, ai, umerudi peke yako? Kwa nini? Mimi niliamua sitaoa wazungu. Kwa nini? Kwa sababu sasa mimi sasa maybe nimetoka Kisii Keroka. Mama yangu wako huko ndani na nimemletea mzungu. Nimeona kama hawataelewana. Na mambo mengine mengi. Najua nilisikia kuna choo in these advanced civilizations, kuna washroom ambayo ukiingia inakukaribisha, inakuambia welcome on board. Washroom. Alafu ukianza shughuli zako inakuambia songa left kidogo, kuja mbele kidogo. Kijana huyu akasema, nikimleta Keroka hakuna choo kama hizo, na kwa hivyo staki hizo, nimerudi. Wazee niambieni, kuna msichana amejitunza kwa kanisa hili ambaye ako sawa, binti mzuri ambaye Kristo ni Bwana, anangojea Yesu arejee mara ya pili. Kunaye? Ungekuwa mzee ungesema yupi? Wazee wakamwambia bila shaka yupo. Harusi iliyofanywa, wamama wale walikuwa wanaongea, walikuwa wanaangalilia huko kwa fence hivi, wanainua nini hivi. Lakini msichana yule akasema, wafungulieni milango wote, wacha waje waone ya kwamba Mungu hachelewi. Anaweza onekana kama amekawia, lakini gari lake litafika salama. Yahweh anaweza onekana kama haonekani. Unaweza hata sema Mungu umeniacha, lakini sikia, wakati wake utafika. And they normally say that God's time is the best. And listen, friend of Jesus, there is no one who can stop God's time. No power on earth can stand against God's time. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna anayeweza kubatilisha. Your enemy cannot suspend God's time. Your best friend cannot quicken God's time, because God's time is the best, and it is only God who has control over his time. May God's time locate you in Jesus' name. Wakati wa Mungu ukufikie mpaka wabaki wakishangaa, mpaka wabaki wakifungua neno. Vile ulivyotoka nyumbani ukiweka Mungu mbele na uwache Mungu akutangulie, hautarudi hivyo kwa jina la Yesu. Vile nyumbani kulivyo, kelele kila wakati, kupanda na kushuka, confusion all over, haitakuwa hivyo milele, rafiki wa Bwana, kwa sababu God's time Is the best. Msichana yule akaolewa, harusi ya kufana ya ajabu. Sasa wamama, mnapoongea jueni kuna Mungu ambaye anaweza chelewesha. Amen. Na wamama wengine wakaniambia siku hizi sio sisi tunaongea, ni wazee. Wazee mmenyang'anya wamama talanta ya kuongea. Ni nyinyi mko na hizi story siku hizi. Sikizeni, tafuteni wa kuongea nao ni sawa, tafuteni stori za kuongea, endeleeni ni sawa, lakini sikia, chungeni msiongee habari za mtu ambaye amemtanguliza Mungu. Mtu ambaye amemtanguliza Mungu, familia yake inaweza kaa kana kwamba imeharibika even for 10 years, lakini siku moja mzee aliyepotea akaenda mbali sana aonekane akirudi nyumbani na aseme, nimechoka kukaa mbali na nyumbani, nimerudi nyumbani, mke wangu na watoto mnipokee. Bwana Yesu asifiwe. God's time. Biblia inasema Mungu akawaleta mahali ambapo mbele ni maji na kando ni milima na kando ni milima na nyuma ni jeshi la Farao. Na wakaanza kunung'unika hata baada ya yote ambayo Mungu amewatendea kule nyuma, hata baada ya kombozi walioonyeshwa kutoka Misri, wakaanza kuhangaika na kunung'unika na kulia, wakasahau mahali walipotoka na Mungu. Rafiki, sikia, katika safari hii ya imani, katika safari hii ya imani ya ajabu, usisahau mahali mlipotoka na Mungu. Mahali mlipotoka na Mungu, vita Mungu alivyokupigania ndivyo vinakupatia nguvu ya kuendelea. Kuna mtu hapa mgonjwa ambaye ni maradhi ambayo yamemsumbua sana. Kabla ya atupe matumaini, akumbuke wakati mwingine alikuwa mgonjwa na Mungu akamponya. Mungu aliyemponya bado yuko na anaweza mponya tena kwa utukufu wa jina lake. Sema amen. Kuna mtu ambaye familia yake maybe iko kwa changamoto, changamoto ndio, sijui ni mzee, sijui ni mama, lakini kabla ya mama uondoke, uchukue mizigo uende nyumbani, kumbuka kuna wakati mwingine familia hiyo ilileta shida na Mungu akaingilia. Mama, ujipe moyo kabla hujaondoka, leta Mungu, mtangulize, atakupigania. Tukisahau mahali tumetoka, tutakuwa na wasiwasi wa mahali tunaenda. Si ukumbuke mahali Mungu amekutoa. Kumbuka mama, wewe unayetafuta mtoto wa pili, na mzee ameongea sana, anasema kwani wewe uliharibiwa? Nasikia watu huharibiwa, lakini wale tulikuwa nao tuliona wale waliomtanguliza Mungu hawawezi haribiwa kwa jina la Yesu. Lakini mzee amekusumbua, kwani hupati mtoto wa pili? Na wazee sijui nani aliwaambia eti lazima mseme wa mama wazae watoto wa kiume. Amezaa msichana na mwingine, sasa unataka wa kiume. Na wewe mama pia nawe mzee amefanya ukaanza kuyumba katika imani yako. Mungu aliyekupatia hawa wawili anaweza kukupatia mwingine kwa utukufu wa jina lake. Yes. Wakasahau na wakaanza kulia, na walipoanza kulia Mungu akawafanyia maajabu. Biblia inasema Mungu akawaambia, hawa wa Farao, hawa watu wa Misri mnaowaona, hamtawaona tena. Wimbo wa Musa unakuja baada ya wao kuvuka bahari ya Shamu. Sema amen. Na baada ya kuvuka bahari ya Shamu waliimba wimbo wa Musa, Na wimbo huu wa Musa ni wimbo uliojaa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Ni wimbo mpya uliojaa ushindi. Ninakuombea hivi karibuni upasuke na wimbo wa ushindi, kwa sababu Mungu atakupitisha mambo hayo uliokuwa unaona ni magumu. Mami tulia, mzee tulia, kijana tulia. God will fight your battles in Jesus name. Utaimba wimbo wa ushindi hivi karibuni. Na wimbo huu tu ndio tutaimba mbinguni. Kuna nyimbo mingi zimeimbwa katika Biblia, lakini ule tu qualify kuimbwa mbinguni ni wimbo mmoja, na unaitwa wimbo wa nani? Wa Musa. Kuna nyimbo zingine kama wimbo wa Debora. Wimbo wa Debora hautaimbwa mbinguni. Ule wimbo utaimbwa mbinguni ni wimbo wa Musa na mwana kondoo, kwa sababu ni wimbo wa wale waliomtanguliza Mungu, ni wimbo wa wale walioshindaniwa na Mungu. Rafiki, Mungu akushindanie kwa jina la Yesu katika changamoto zako za maisha, katika mambo yako yote ya maisha, Mungu akushindanie katika jina la Yesu.